Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii Asake kutokea nchini Nigeria. Sasa siku ya event ya Mbosso akiwa anazindua EP yake, Diamond alikuwa kwenye muonekano fulani hivi, muonekano mmoja makini sana. Sasa Watanzania ambao ni wapinzani wa Nasibu wa Diamond Platnumz wameamua kutafuta kutaka kujua Diamond hii style kaitoa wapi? Basi wakawa wamempata Asake, msanii kutoka nchini Nigeria, na wakasema siku zote Diamond bana huwa anafanya vitu kwa ajili, anafanya kitu anakopi sehemu kwa mtu ambaye hajulikani sana, alafu anakileta huku kwa Watanzania. Kwa kuna mtu mmoja amesema kwamba hivi Diamond amemwiga Asake ili anahisi labda sisi hatumfahamu huyo Asake, lakini tunamfahamu sana na tunamfuatilia sana. Kwa hiyo Diamond inaonekana amekopi ile style ya mshikaji akaileta huku, lakini Wasafi pia WCB wakasema kwamba hapana, huyu Asake ndo kamwiga Diamond. Wengine wanasema kwamba Diamond ndo ameonekana juzi, lakini Asake toka kitambo anaonekana katika muonekano huo. Kwa hiyo upinzani mzito sana, maanake ni wale wapinzani ambao wanamchukia Diamond, lakini WCB pia wamekaa kidedea kumtetea Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye huwa anabadilika badilika kwenye fashion. Diamond kiukweli hata kama anaiga, lakini ni mtu ambaye anajibadilisha sana, anapenda kujiupdate na yeye kwamba leo yuko hivi, kesho ataonekana hivi. Lakini watu wanasema kwamba hizo staili zote huwa anazitoa sehemu, labda kamuona mtu fulani yupo hivi, naye anaamua kuchukua hiyo staili anatembea nayo huko Tanzania, tuweze kusema kwamba Diamond ni mbunifu, kumbe katoa sehemu. Sasa mjadala ni mkubwa sana, watu wanasema kwamba oh, Diamond anaiga, Diamond anafanya hiki, Diamond anafanya kile, lakini mimi naweza kusema kwamba sometime hata kama ni msanii mdogo kumappreciate na kuonekana kuchukua muonekano wake inakuwa sio case, kwa sababu unakuta unamfuatilia, unamkubali vitu kama hivyo. Sasa huyu hapa amesema kwamba Diamond kama Asake, lakini hapa kaja kusema kwamba hapana, acha kuongea hivyo. Kwa nini usiseme Asake ni kama Diamond? Wanasema kwamba ukute Diamond anajua wabongo hatumjui Asake, ndio maana kaamua kujiweka katika mtindo huo ili tuseme yeye ndo mbunifu. Sasa kwamba hakuna msanii hapa Chibu bado ni mshamba tu, alafu mtu anashangaa akiimba na upcoming artist wa Nigeria. Kwa Diamond bado mdogo sana, ndio maana anaiga mpaka swag za watu wadogo wa Nigeria huko. Mimi naamini kabisa Diamond amemwona Asake ikabidi amuige. Sasa kwamba Asake kama Diamond na sio Diamond kama Asake bana, hebu acheni. Diamond ni mkubwa sana kwa huyo mtoto mdogo mno ambaye mziki ameanza juzi. Diamond kitambo sana, katoa nyimbo na kina P-Square kitambo sana, katoa nyimbo na Davido kitambo sana, lakini Asake ana nyimbo gani ambayo imefika viral? Kwa hiyo hawa ni mashabiki wa WCB wanakuambia kwamba Diamond hajamuiga Asake, ila Asake ndo kamuiga Diamond, kwa sababu Diamond hawezi kumuiga underground mdogo kama yule, kwa sababu Diamond kwenye game kitambo sana, kafanya kazi kitambo sana, kwa hiyo hawezi kufikia hatua ya kuanza kuiga watoto wadogo kama kina Asake. Lakini watu wanaokuambia, wengine wanasema kwamba style hiyo Asake kitambo yupo nayo na Diamond ameonekana siku ya event ya kwake Mbosso tarehe 27. Kwa nini mnasema kwamba Asake ndo kamwiga Diamond? Kwa hiyo mambo ni mengi, mjadala ni mzito sana kuhusiana na hili swala. Wanasema alafu hadi kucheka anacheka kama vile yeye jamani. Au nyewe mnaonaje? Diamond mzee wa kukopi na kupesi. Kwa hiyo kakopi na kwa kijana huyu tena. Wanasema Lava Lava kama T-Pain, Liza kama Mr Eazi. Au nyewe mnasemaje? Lava Lava ni kama T-Pain, Liza ni kama Mr Eazi. Wasema acha kulinganisha Diamond na upumbafu. Huyo msanii ni mdogo sana kwa Nasibu, haingii hata robo. Hata mafanikio kwenye muziki alionao Diamond, huyo Asake wenu haingii hata robo. Diamond hawezi kuiga mtu mdogo kama huyo. Lakini jamani, mimi naweza kusema, siwezi kusema kwamba kaiga Diamond au Asake ndo kaiga, lakini kumappreciate mtu hata kama ni mdogo. Unajua unaweza kuwa ni mdogo kwenye game lakini kwa ni mbunifu, na ubunifu wako ukafikia hatua uka inspire mpaka watu wakubwa, inawezekana. Kwa Diamond anaweza kuwa kweli ka be inspired na kijana jinsi anavyo nywele zilivyowekwa vitu kama vile, lakini style kama ya nywele, kuvaa miwani, si kuweka meno ya dhahabu, Diamond anaweka sana, anafanya sana, lakini style hiyo imefanania na mshikaji. Huenda Diamond anaweza kuwa kweli kamuelewa dogo jinsi alivyo mshikaji, kwa ndio maana naye akapita na akatembea na biti. Wasema Asake ni msanii mdogo sana kwa Diamond. Wa Tanzania, kwani mnamuonaje Diamond? Au mnamuonaje Asake? Asake ni msanii wa kulinganisha Diamond, hebu acheni basi hizo.
Nasema copy na paste is the reason why someone can't make international song, kwamba copy na kupaste ndio maana ndio sababu pekee ambayo inamfanya Diamond asitengeneze international hit song. Lakini mbona zipo jamani? Sasa msifananishe Asake na upumbavu nyie jamaa, acheni ujinga. Asake ni msanii mkubwa sana, hawezi kulingana na Diamond. Kwa hapa naona ni timu kama mbili hivi ambazo zinabishana. Kuna watu ambao wanamkubali Asake ni msanii mkubwa, kuna watu ambao wanasema Diamond ni msanii mkubwa kuliko Asake. Kwa kila mtu anakuja na maoni yake. Kwa hapa ni timu mbili tofauti. Kwa kuna WCB na wapinzani wa WCB. Wanasema kwamba ndio maana kaiba na nyimbo. Wanasema msanii mkubwa anamwiga msanii wa Nigeria mpaka kutoboa pua. Acheni basi hizo. Diamond hana ubunifu wowote. Kwenye swala la kutoboa pua, nadhani Diamond ametoboa pua kama miaka 4 nyuma, kama sio 4 5, kwa sababu kuna kipindi alitoboa akasema kwamba sometimes sio kama ni vibaya, ila tu ni kujiongeza, ni kuongeza tu thamani ya usanii wako, uonekane wewe pia na wewe una swag za mambele, vitu kama vile. Nadhani akawa haweki kile kipini, pua ikawa imeziba. Kwa tena juzi amekuja kutoboa kwa watu wengine ambao walikuwa hawajamuona kitambo Diamond kama alitoboa pua zamani, wakahisi katoboa juzi. Lakini Diamond mimi nafahamu, kumbukumbu zangu zinaniambia alishawahi kutoboa pua kitambo sana. Asema Asake kama Diamond, Diamond mkubwa, Asake anatakiwa afurahie Diamond kupitia yeye. Asema Asake anatakiwa afurahi kupitia kupita na hii verse, maana views wake wameenda mbio kwa kauza kupitia mgongo wa Diamond. Maana Asake kama Asake sikumjua hapo before, mimi nakuja kumjua baada ya hii ngoma kutoka. Ya kuna mstari ambao Diamond inaonekana ameimba kama mwamba. Wasema mpaka muonekano jamani amekopi jamani. Diamond hana ubunifu wowote kabisa. Wasema wanaosema Asake ni msanii mdogo, nendeni YouTube mkaangalie maajabu yake, alafu ngoma zote zake ni kali. Mondi ndo maana kaingia tamaa akakopi ka nyimbo ka huyo mwamba. Wasema kumbe ndo maana hadi wamekopi nyimbo ya watu jamani. Kumbe Asake ni mkubwa kuliko Mondi. Wasema kwani Asake ana nini na Diamond ana nini? Wasema ingekuwa ndo Konde Boy watu wangesema sana, lakini kwa sababu ni baba yenu Diamond imekaa kimya. Sasa Mondi anazingua, anaonyesha madhaifu sana. Yeye ndio kioo kwa hapa Tanzania, lakini anakopi idea za watu sana, hasa tena wasanii wadogo wa Nigeria. Hii kwetu inakuwa inatuboa sana kama mashabiki zake. Sometimes inabidi abadilike na yeye afanye ngoma zake mwenyewe. Hizo ni jumbe tofauti tofauti za mashabiki wa WCB wakijaribu kumwambia bosi wao, lakini vile vile mashabiki wa timu pinzani wakimwambia Diamond kazi yake ni kukopi, hana ubunifu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe.